Sema huyu msichana anahitaji justice. Can we know what kind of justice? Sisi wote tumeona hizo videos and you can actually see the girl was very happy doing whatever she did. Na mtu asijaribu kuniambia hata alikuwa amelewa. We, ile time alikuwa anatoka kwa nyumba akaingia wardrobe yake na akachagua hiyo dress yenye alikuwa amevaa, alikuwa amelewa? Wakati alikuwa anaamua leo sitavaa suruali ya ndani, alikuwa amelewa? Wakati aliingia kwa bar na akaanza kukunywa hizo pombe, nani alimlazimisha? Mnatusumbua, hatuwezi tumia TikTok na watu ambayo walikuwa kazi. Wote walikuwa kazi, yeye na huyo malaya mwingine mwenye mnasema alikuwa married. Walikuwa malaya wawili ambayo wamesikizana. Na maybe mkichukua hiyo simu ya huyo jamaa na muangalie, mtapata more videos. Hiyo sio peke yake. Wasichana wangapi wanarekodi wangu wa videos without their consent? Wasichana wangapi wanatumiwa vibaya, wanawekewa madawa kwa sijui nini na wanarepiwa? Wasichana wale wanapelekangwa BNBs, wanakatakatwa mwili yao inarushwa nje. Hao hawataki justice, si ndio? Lakini mwenye amevaa hiyo dress akajipeleka kwa bar na bwana ya wenyewe. Kuna story ili trend hapa siku kidogo then ikapotea. I don't know if the girl got justice. The story from Meru County. Wale wanaume sijui wangapi walirape msichana mmoja na wakamrecord. Did that girl got justice? Endeni pale Telegram muone venye wasichana wanapostiwa na wamerekodiwa ile ya kulazimisha. Wamelazimishwa, si ati mtu alikuwa anacheka ama mtu alikuwa ako sawa ama ati alikuwa amelewa. Mtapatia courage wenye wanafanyanga kazi kama yake. Sasa watu waanze kunini sasa. Hata mna adabu, imagine.
Wadau na wadakuzi kutetea huyu demu anayefahamika kama Marion Naipei ambaye anafahamika kama the viral drunk lady. Kumtetea ni ngumu sana kwa sababu ameenda mbele na kusema kwamba baada ya James Opande kumuexpose pale kwenye mitandao ya kijamii, kuonyesha video zake chafu na ambapo hakuwa amevalia kifuniko cha asali pale, iliweza kumharibia mambo kadha wa kadha pale. So huyu Marion anasema kwamba baada ya video kwenda viral, kuna mpango wake wa kando ambaye amemuita in quotes helper ama a blesser, aliwacha kumlipia rent baada ya video ya kwake kuenda viral. So aliinsist na kusema kwamba eti huyo alikuwa helper. Tebu sikia.
Wewe aki mi hata kitu story nahurumia sana, nasikia ati umefungiwa keja juu ya hiyo story.
Mtu alikuwa ananisupport alinicut off.
Why was she or he supporting you?
It's a he.
Or a he?
Yeah.
Oh, by that ingekuwa mi pia ningekunini.
Ungenitoka tu, si ndio?
It's not the person mwenye alirecord. It's another guy, right?
It's another guy, not the person who recorded.
Oh. Boyfriend ama?
No, boyfriend.
Oh, it's right. So ni boyfriend. Not boyfriend?
It's a boyfriend. Something like just a helper.
Oh.
Msaidizi.
Nini wanaitagwa aje? A blesser.
Yeah, blesser.
So wadau, kama jinsi ambavyo umesikia ati anasema huyu alikuwa blesser, mazee, si wanaume tunabebangwa udu. Yani unapata, yani huyu dem ni yule dem mwenye unganisha, huwa anaunganisha wasee. Kama unapata huyo mwenye alijiondoa ni mwenye alikuwa na reparent, kwa sababu aliona yenyewe hii, kwani sikuangi peke yangu, kwa sababu kama alikuwa ni helper ama blesser, mtu ambaye anafanya kitu kwa wema, I'm telling you, hangejiondoa na angewacha kumlipia rent. So huyu jamaa alijitoa kwa sababu aliona hii mali yangu kumbe inakulwa. Yani huyu jamaa alikuwa anapea ng'ombe maziwa, lakini ng'ombe inakamuliwa na mwingine, so ndiposa akaamua kumlenga na kuachana na yeye mazee. Na hii inawadia baada ya huyu mwanadada mazee kuanikwa pale na Wakenya wengi hawakuwa very happy jinsi ambavyo hii story ilienda, kwa sababu kuna watu kadha wa kadha waliweza kuegemea upande mmoja, ikiwemo Geoffrey Mosiria ambaye Alienda mbele na kuegemea upande wa huyu mwanadada na kutaka Opande aweze kutiwa mbaroni na ashtakiwe pale, ili hali Wakenya walienda mbele kusema kwamba wote walikuwa na hatia. Inakuwaje huyu mwanadada anatembea in public without kifuniko cha asali, na pia mbona aliweza kushika sehemu nyeti za James Opande in public pale? So makosa kubwa ambayo iliweza kufanyika pale ni kwamba James Opande aliweza kushare everything whatever they were going through with na akaweza kuexpose pale, na ni kitu ambacho kimemweka matatani hadi hivi sasa yuko matatani, na pia ni kitu ambacho kimemweka matatani huyu mwanadada kwa sababu blesser wake ametoroka.